Mama, pole sana mamangu. Najua unapitia kipindi kigumu kuhusu mimi, na niliondolewa uhai wangu, ingalikuwa nilikuwa nahitaji bado kuishi. Mama, sitamani kuona ukiwa umelala kitandani. Natamani uinuke utembee mamangu. Mama, amka unipambanie mamangu. Nahitaji nikupambanie mamangu. Mama, amka. Mama. Mama. Mama!
Naona unapenda sana kukaa kwenye vitanda vya hospitali. Yaani unapenda sana mashuka meupe meupe kama, si ndio? Nyumbani kwako hayapo. Unapenda, una enjoy mwenyewe. Acha kunitumbulia mimacho. Ujue bi mkubwa, ngoja nikwambie kitu. Yaani katika mishemishe zangu wewe ndo kikwazo. Yaani tuseme, yaani imagine kwenye shamba wewe ndo kigingi. Yaani wewe ndo unonikwamisha mishe zangu nazozifanya mimi. Umeona sasa? Nakuonya. Kitu nachokitaka mimi acha kifanyike. Umeona? Yaani acha kifanyike kiende ninavyotaka mimi. So uanze kunisumbua. Hii ni mara ya mwisho nimekuja kukuonya. Sirudi tena kuja kukuonya. Bwana, wewe ukirudia tena kuweka kizingiti, usinitumbulie macho. Yaani usinikodolee macho kabisa. Wewe acha kunitumbulia mimacho. Wow, enjoy life ukiwa hospitali. Enjoy life. Allah, yani
Ostazi wa mchongo,
jamani. We si ulikufa?
ndio uliniua, ila kuna nafsi zinazodhulumiwa. Mimi hukuniua kihalali,
Nani? Fisha. Ni wewe?
ndio mimi.
Nemku nikuguse kama ndo naomba.
Toka! Uliniua mimi, ukadhani mamangu utamuweza? Haiwezi kutokea kumweza mamangu. Hutofanikiwa kamwe kumgusa mamangu. Nitakuwa bega kwa bega na yeye, na ninakupa onyo, kama ukijaribu tena, ukithubutu kumwendea mamangu, nitakumaliza, nitakuua.
Jamani.
Unajua maisha haya sasa hivi. Nyie mnavaa visuti. Niambie.
Sasa hali ngumu kaka, unavyosmoka hivyo yani unasikia? Yaani kama zile gari moshi. Yaani kama unakumbuka yale magari moshi yale matreni yale ya zamani yale.
Ndio kilichokuleta.
Yaani likipita kule unaona moshi unawaka, ni kama ile watu wako wanachochea sana makuni na makaa ya mawe.
Ndio kilichokuleta.
Umeona? Kilichonileta sio hicho. Sasa kaka, mimi bwana na maswaibu. Na maswaibu kaka.
Nikusikilize maana ushaniambia kigumu.
Sasa
Subiri, sio michango ya harusi. Mambo magumu zaidi. Mimi mwenyewe nikiletewa kadi natia kwenye uvungu wa kitanda. Sitaki maziara mambo ya harusi, hali ngumu.
unamjua yule dogo janja wangu?
Ah, marehemu Fisha.
Marehemu Fisha.
Ilikuwa chombo lakini ilikata moto. Kata moto.
Sasa mimi yule bwana mimi nilimkalash.
Yaani wewe ndio ulimuua wewe.
Yani unajua nini nani Sikiliza ndugu yangu.
Yaani watu walijiuliza yule mtoto mdogo kakata vipi moto? Mtoto ndo kwanza form 1, chali. Kumbe ni wewe baba. Kumbe wewe muuaji.
Kaka, ndio maana nimekuja kukueleza sababu wewe ni ndugu yangu. Sasa sikiliza kaka. Yaani kwenye maisha yangu katika kuhangaika hangaika wewe mwenyewe unajua. Sasa hivi kazi yenyewe hakuna. Vibarua hakuna ndugu yangu, utafanyaje?
Hi.
Kwa hiyo kwenye pita pita nimeenda kwa mtaalamu. Mtaalamu akaniambia ili upate hela lazima mkalashi nani? Mdogo wako. Nikaa nimemkalashi, umeona? Sasa kuna jambo hili moja tu ambalo bado linanisumbua.
Tena mwingine unataka uue.
Mwingine kaka, sijachoka. Nataka bi mkubwa.
Toba.
Yaani yule ndo bado ananisumbua.
Kaka unatafuta laana. Kaka unatafuta laana, umuue mdogo wako. Bado tena unamuinda na bi mkubwa. Au wewe bi mkubwa wako si nimeambia kwa hospitali wewe. Nimeambia kabisa hospitali yuko hoi. Zigi za gani muda wa leo kesho chali tunaenda kufunika. Wewe mwanga. Au una matatizo wewe?
Nani kaka? Sasa yani sio kama mchawi wala mwanga. Wewe mwenyewe
Wewe hebu wewe sikiliza, sitaki uendelee kabisa na hizo story. Hapa sio kilingeni. Hapa ni kijiweni, ni sehemu ya kutafutia riziki. Yaani mpaka hapo umeniletea nuksi kaka, sikiliza. Wewe hayo mambo yako ya kishirikina huko huko. Ustazi nilikuwa nakuheshimu na koti lako na huo na umevaa kanzu, umevaa koti, umevaa kibaragashia kaka, unapendeza ukipita tu sehemu. Salamu alaykum, salamu alaykum. Kumbe wewe bonge la muuaji mshikaji.
kaka taratibu.
Yaani wewe kumbe wewe muuaji sasa.
Kaka taratibu, ukiwa unaongea kaka taratibu ili watu wasisikie, maana hii ni siri yangu, ndio maana nimekuletea.
Oya. Oya, sikiliza bwana. Tena koma. Koma kama ulivyokoma miguu ya nani? Nani? Titi la mamako. Sikiliza, hapo ulipo, nyanyua tako zako toka hapa. Oya, inuka babu.
Kaka.
Wewe unataka mimi nikushauri nini? Hi, huyu vipi? Baba wewe nenda bana, kama nenda kama tena sikiliza. Mwambie mganga hivi kama alikuwa amekutuma uje kuchukua nyayo, koma kabisa. Hapo chukua hata alama ya tairi, toka.
Kaka nimekuja unisaidie kaka.
Mizo Yesu. Mizo Yesu.
Aso Yesu.
Oya, ondoka bana.
Kaka, nenda kwa ngamia.
Oya nenda bana. Oya. Nitakupiga na gia river wewe. Pumbavu kweli.
Mama, pole sana mamangu. Nimefurahi kukuona ukiwa na nguvu, ukiwa shupavu. Pole sana mamangu.
Asante dada.
Siku ile nilikuja hospitali na nilihudhunika sana kuona umelazwa. Siku hiyo.
Ulikuwa wewe?
Ndio mama, ilikuwa ni mimi.
Mimi nilijua naota mwanangu. Kumbe ulikuja?
Ndio mamangu. Nafurahi sana kukuona mamangu. Naomba nipambanie.
Napambana mwanangu.
Sawa mamangu. Kingine mamangu, naomba utafute suluhu kuhusu kifo changu.
Kweli. Napambana. Yaani ni process tu mama, nitafanikiwa tu, nitafanikiwa.
Natumaini utafanya vizuri mamangu. Mimi naondoka.